أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، ولقد فاز المتقون. يقول الحق مولى سبحانه وتعالى في محكم كتاب العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu Waislamu, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na maghfira kipenzi wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, insha Allah Ta'ala موضوع خطبتنا اليوم سنتحدث عن الجهاد الفكري في ظل الحرب الناعمة. Jihadi ya kifikra katika nyakati za vita laini. Labda unaweza kuichambua au ukaifikiria kwa haraka mada hii kusudio lake ni nini kwa vita hivi ambapo kwamba khatibu huyu leo anatuelezea, na vita vyenyewe akaviita harbu naima, yani vita laini, kwa Kiingereza wanaita soft war. Vita hivi ndugu zanguni Waislamu ndio vita ambavyo kwamba katika ulimwengu wetu wa leo tunapigana hivyo vita bila kujitambua, na mara nyingi kama jamii ya Waislamu huwa tunashindwa vita hivi bila kutambua kuwa tumeshindwa, wakati sisi tukijiona tumeshinda. Lakini kabla hizi vita huwa inaenda kitu ambacho kwamba kwa kusababisha vita hivi kwa kupigana na kifikra. Ndio utapata baadhi ulama wa nchi mbalimbali ambao kwamba sahihi wapo, ukiingia katika vita vinavyoendelea Palestina kule, mara nyingi vita vile ni soft war, yani ni vita laini. Na vita laini ndugu zanguni Waislamu, mara nyingi hazitumiki silaha. Silaha zinatumika baada ya fikra kutembea na mabongo kuharakika. Ndio utampata Muirani mathalan anakuwa ni msichana ambaye kwamba aliyobebea katika nyanja ya vita ya kupelekesha vita, wakati yuko rumuni anatembeza laptop yake vita huku akiviendesha yeye. Si nguvu, wala usione kuwa ni ujabari mkubwa wa masilaha zinazopatikanika, bali vita hivi huwa vinatoka kule kutuingia sisi bila kugundua, kwa kutekwa fikra zetu. Ndio ile nikaita jihadun fikri fi dhilli alharb naima, jihadi ya kifikra katika nyakati za vita laini. Utapata kuna vita vingi vya kifikra, mathalan kuna harbu elektroni ambazo kwamba zinatumika sana katika zile zinazoitwa cyber war, yani watu wanakaa kuelekeza mikakati yao ya kimfumo wa mitandao ili kuharibu fikra za watu ili wapate kuingiza fikra zao. Kuna harbul i'lami, kuna media war, information zinavyotoka. Ndio utapata mara nyingi ukitumia information yoyote katika mtandao wako, mwisho unaambiwa like na kunini na kushare. Hii ni harbu naima, ni vita laini ambazo hatuvitambui. Kuna vingine wanaviita harbu iktisadi, economic war, vita vya kiuchumi. Utapata nchi zinazozembea. Ndio ukienda katika nchi ya ule bwana Ibrahim Traore kule, utamuona anakataa misaada yote ambayo kwamba Amerika inataka kusaidia, anaita vikwazo za kutosaidiwa. Lakini kuja kwa nchi yetu tunazihitaji, tunaenda kuziomba. Hii inaitwa harbul iktisadi, yani tunatumika wakati hatujui tunatumika aina gani. Na kuna vita vingi ambavyo kwamba ni vya kifikra.
mwanadamu anastahili aweko nazo. Lakini leo tutaingia katika harbu naima, vita laini. Ni nini? Hiya amaliyatun, wanazuoni wanasema vita laini ni amaliyatun hadiatun wa munzamatun tahdifu ila taghyiri tariqati tafkiri nnas. Vita laini wanasema ni mchakato wa kikimya, silencer, ambao kwamba unapangwa kuoneleza kubadilisha mitizamo ya watu ya kifikra. Bado wasulhihim an aqidatihim, wa kusudio lao kubwa la kuwavuta kiimani na akida zao, wa akhlaqihim, na tabia zao na mienendo yao, wa hawiyatihim, na personal issue zao ambazo kwamba wanazificha lakini zinaonekana hadharani, duna alhajatan intilaqu risasi wahida, bila ya kuchomoa risasi ya aina yoyote. Uisikilize, hakuna risasi mshindo. Hizo zinaitwa harbu naima, vita valaini kifikra. Na utapata katika malengo ya vita hivi ambavyo kwamba sisi tunavyovitumika, kwanza ni idhaafu al-aqidatu din lada ash-shu'ub. Kwanza ni kwamba kudhoofisha imani ya kidini kwa mataifa. Imani ya kidini inapungua wakati ukipatiwa fikra, ile fikra inatambulishwa katika mitandao. Utakapoiona fikra ile, unaikuwa ni mwenye kuisapoti ile fikra. Na ni wangapi kama wewe waloisapoti fikra ile hadi kuingia kudhoofisha imani zao? Utaona mabilioni ya watu leo wanatoka katika dini zisizokuwa za Kiislamu na wakiingia dini za Kiislamu kwa malengo, si kuwa wako na imani ambayo kwamba wanastahili kuingia kuona mambo gani hawa Waislamu wanaoyapanga, kwa sababu wanatumia vitu ambavyo sisi hatuvijui. Utapata mjamaa ambaye kwamba ni Mwingereza anaijua Qur'an nyuma na mbele, anaijua Qur'ani kutembea nayo katika maisha yao. Ndio leo utaona ni kwa nini hii ndege inakuwa na vyuma chungu mzima, lakini inapaa juu. Sema hawa jamani mahodari kubwa, kumbe wameenda kuchukua kile kitabu chetu na kwenda kufanya tajassus research fulani ambayo kwamba sisi Waislamu hatuvioni. Sisi tunahifadhi tu, lakini hatufanyii kazi, lakini wao wanaichukua na kuitendea kazi. Ndio mwisho itakuwa hata kijiti cha kibiriti hatujui kukitengeneza. Kijiti cha kibiriti hatujui kufanya nini, kukitengeneza. Kwa sababu gani? Idhafu al-aqidatu ad-diniya lada ash-shu'ur, tushaenda kuvunjwa akida za kidini kwa kimataifa. Hilo ni lengo la kwanza la vita laini. La pili, tadmiru al-qayyam lil-akhlaqiyya al-mujtama, kuharibu maadili ya jamii. Tizama jamii zetu leo zinakuwa na vita ambavyo kwamba hawapigani, lakini utapata fitna ndani yake, utapata chuki ndani yake. Si kuwa wanagombana mbele ya watu, bali utapata wanacheka na wanakumbatiana, lakini ni watu maadui. Harbu naima, vita laini tu, kiasi ya kwamba umefungua biashara hawezi kukupromote kwa biashara yako kwa sababu ana uadui wa kindani, lakini akikuona anaweza kuchukua paka contract zako na akachukua paka advertisement zako, ukasema huyu jamaa ako na support na mimi. Lakini kihakika kuna vita ambavyo kwamba ndani yetu tumeenda kujengwa ya tadbiru alqiyam alakhlaqiyya lada almujtama, tumeenda kuvunjwa menendo ya kijamii ambazo kwamba sisi tuko nazo. Hiyo ni harbu naima, hajatumia fimbo, hajatumia ngumi, lakini uko na wewe, na mara nyingine Mpaka unamwalika kula lunch kwako, anatia hasara, anaondoka, na bado uko na wewe katika vita hivyo. Harbu naima, vita laini. Tatu katika malengo, fardhu thaqafatu lgharbia wa taqalidi dakhilia. Katika malengo ya vita laini, kuweka utamaduni wa kimagharibi, yani wa Kiingereza huko, na desturi za kigeni. Utampata mtoto leo akivaa mavazi ya kanzu anaonekana mtu duni sana katika jamii. Akivaa kofia hii anaonekana jamaa hajaendelea, lakini avae suti huyo, aingie sasa hivi jamaa na suti hapo, kila mtu atakuwa concentration na huyo jamaa, kila mtu atakuwa yani macho yake, tizame jamaa alivyovaa. Utamaduni na desturi zimeenda kunini kuwekwa na sisi kuona kuwa ni jambo kubwa zaidi. Sasa hizi vitu zinakuja mpaka kwa watoto wetu, wanarithi generation fauka generation, zinarithi. Ndio utapata siku ya Idi mtoto unaenda naye dukani, anachagua yeye, sio yeye kumchagulia tena, kumwambia hizi ndio za sahihi. Suruali imewekwa viraka, siku ikatika uweke, kisha iko tayari. Suruali ishakatika, siku aikate mtoto, ishakatwa tayari. Hii ndio inaitwa tadbir na fardhu thaqafatu algharbia. Wamekuja kututeka kifikra wa taqalidi dakhilia, na desturi zao zile za kirole model tunazoziona ndio tunaona tunaendelea. Lakini tizama zama za mababu zetu walivyokuwa wakivaa masuruali makubwa mapana, vikoi ambavyo kwamba aina yake sasa hata vikoi pia vimekuja staili nyingine, rangi rangi sijui za nini nini, mpaka wakija kutoka kule wakija huku wanajifanya wananunua vitu vya Kiafrika, kumbe ndio wanatuletea. Jamaa, harbu naima, vita laini hizi. Utampata mzungu wewe unamvalisha vitu vya Kimasai, kisha usema amkuja katika Wamasai. Vile vitu anajaribu kuvigeuza staili fulani. Ndio ukaona mara nyingi ukaenda kutafuta viatu ambavyo kwamba ni vya tairi wakosa, waambia vilioko ni sampuli ile nyingine, ashaenda kubadilisha. Na wao sasa wanawachukua kwenda kuwafunza. Sisi tuwaona kuwa twachukuliwa Afrika kwenda kuangaliwa hali, kubadilishwa uchumi. Kumbe unachukua wewe, unakuwa mfanyaji kazi, unakuwa mwalimu wake, unamfunza mambo yote. Baada ya contract unarudi unakuwa maskini. Wao wanaendelea. Harbu naima. Nne, tajsimu al-ilhad wal-inhiraf bismi al-hurriya. Jamani wewe, mara nyingine ukimweka mke wako nyumbani na kumfunga, sema hatuweki huru hao bwana wanaume, si utapata hizo kauli? Utapata kijana amemfunga binti yake geti kali. Kumbe wameenda kutiwa sumu na magharibi ya kuwa hawa watu ni lazima wawekwe huru. Tumeelewana vizuri? Ndio tashjii ilhad, kuhamasisha ukafiri na upotevu kwa jina la uhuru. Kwa huru huyo, mwache huru mtoto wa kike, usimfungie kwa kalima ya kuwa huru, aachwe. Mke wako mbona anakubania sana wewe bwana, wacha kubania wake wewe, kwa jina la kuwa wewe apate kuwa na huru, kuwa wewe uko wazi. Ndio mara nyingi wale wale Waingereza unaenda kuwapata kukwambia kuwa kitabu ambacho kwamba hakina cover na kitabu chenye cover utakichagua kipi? Automatic utakichagua chenye cover wewe, ama utakichagua kile wazi? Sasa umemweka mtoto wako wazi, ninamuona akhlaki zake nje na ndani, hata wewe baba usijui, mimi nazijua. Kisha watarajia huyu barobaro aloinukia kwa ibadatullah, kwa ibada za Mwenyezi Mungu, wamsisitiza na kumwambia mahari yake ni ya chini ili apate kumua mke wako, mtoto wako aliye wazi. Hataki iko, akaenda kutafuta ambako si wa jamii yake, akasema waache watoto mitaani bwana, wadhalilika, mtu paa huzimba lake.
Uzimba lake. Lakini kitabu kiko wazi, kishasomwa, kishafunguliwa, peji zimechakatika, zimekuwa mbaya, zimechakaa. Tunataka kitu kitabu kilichofungwa, kilichohifadhika, nikikifungua inakuwa mimi ndio profesa wa kwanza kukisoma kitabu hiki. Hiyo ni kwa sababu ya wake zetu, watoto wetu tumewaacha huru kwa jambo hilo. Hiyo ni harbu naima. Nyingine ya mwisho, saitaratu ala aluqul badalan min saitaratu bisilah, kudhibiti akili baada ya kutumia silaha. Mwanadamu amewekwa tofauti na mnyama kwa kitu kinachoitwa akili peke yake. Usipoitumia akili yako vizuri, unakuwa sawa na hayawani mwingine yoyote, kwa sababu wao wamepewa hisia tano na sisi tumepewa hisia tano, lakini la sita ambalo kwamba linatuweka tofauti sisi na wao ni akili. Ndio Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema bal hum adall, wakiwa hawatotumia akili yao vizuri, wanyama wanakuwa bora kuliko wao, mwanadamu. Sasa akili ya mwanadamu huwa ni silaha kubwa ya maisha yake, ndio achague imma shakiran wa imma kafura, achague njia sawa au njia ya kukufuru ye mwenyewe mwanadamu. Bali linsanu ala nafsihi basira, kila mwanadamu anajijua nafsi yake. Ndugu zangu Waislamu, hizi vita tunavyozizungumza ndio vinavyoendelea katika ulimwengu wote. Hata vita vya Palestina vile vya Gaza unavyoviona, si harbul quwa, si vita vya nguvu zile, hakuna mtu anaonyesha mwenzake nguvu, bali ni harbu naima, vita vya kifikra. Watu wanajengwa, watu wanapikwa mabongo yao ili kuendeza zile fikra. Ndio utaona mathalan katika nchi ya Iran utapata imekawia mpaka ukasema kwa fikra zako zilivyofinyu, utasema jamaa wamesarenda, wameisha hawa. Kumbe kuna mambo yanapikwa jikoni kule, na wanasema ukiona kimya kimezidi ujue kuko karibu kufanya nini, pambazuka. Jamani, mara tumeona kitu kimetumwa kule, si kuwa ni nguvu zile. Nimekwambia huko ni msichana mwenye miaka 30, hana nguvu, kilo zake 50, hajui hata kurusha teke, lakini huko katika ofisi anaitransfer lile swawaro, lile rocket linavyotembea, yale maguruneti yanavyotembea, zinavyopelekwa na vidole viwili tu vya gumba na cha shahada. Harbu naima, ziliisha zile vita za Sayyidina Hamza na Ali bin Abi Talib, zilipotea zile. Watu wanaenda kulingana na zama, na wakati zilivyopotea watu zilianza vita vya kupigana kwa mabunduki ana kwa ana. Nenda Uganda pale kulipokuwa zile vita vya Gaddafi, wakati watu wakiuana hapa kwa hapa. Nenda kule Lebanoni kule katika mwaka 2006 Ghazwatul Tamuz, vita vya kwanza ambavyo vilitokea kati ya Palestina na Wairani pamoja na Walebanoni ni vita vya Tamuz ya miaka 2006. Walipigana hivi kwa mabunduki. Leo zimeisha hivyo hivyo, ni mtu anakaa tu katika ofisi na kitu kinatumwa sehemu aliko. Harbu naim. Na hizi zinaenda, athari zinakuja kwetu. Watu wanapigana, lakini athari kubwa zinazopatikana huwa zinakuja kwetu. Ndio utaona watoto wetu, generation yetu, ndugu zetu, wake zetu wanaingia katika hizi vita bila pasi wao kujua, kwa sababu utakapotekwa fikra yako umemalizika, hata ukiwa na nguvu, hata ukiwa na silaha, hata ukiwa na kitu gani, ndugu zangu. Kwa hivyo kama Waislamu, yastahili uamke, yastahili usome, yastahili uwe ni mwana research mwenye kuchunguza, ili usije ukajitumbukiza tu ukajikuta wewe uko katika sehemu nzuri, kumbe ni mtumishi wa watu, ukajiona wewe umemiliki simu ya iPhone nzuri, Kumbe wewe ni mtu wa kwanza kutumikia jamii ambayo kwamba huielewi, unapelekeshwa. Na ukimalizika katika dunia yako, umekuwa na mchango wa Palestina kuuliwa bila kujua, umechangia wewe. Sasa hivi utapata katika TikTok zile zinazokuja katika mitandao, wanalia, hawana chakula, hawana maji. Wakati wao unapigwa na feni na upepo wako wa hidayah, ubukheri wa afya, lakini unatumia simu yako kwa kidole cha shahada, ukipelekesha, ukilike na kushare, ukiona kwa huna dhiki, kumbe ndio una mchango mkubwa wa kukosesha watu maji Palestina. Wewe una mchango mkubwa wa kukosesha watu majumba Palestina, kwa sababu watu wanatizama mitandao inavyotembea, tunaona hivi ndio tunafanya. Haji kule Mwamerika au mtu yote kuja kuchukua vote kwetu, nani uko na sisi? Wanatumia mitandao kukupelekesha, kukuangalia fikra zako. Ndio pale watakapochukua zile fikra huwa wanapata sapoti ya kuendelea kufanya yao. Ndugu zangu Waislamu, utaenda kuziona hizi vita haviko katika jamii yetu, huzipati, huzioni, ni mpaka uwe na macho ya moyo ndio utaenda kuona generation ikisha kuinuka kwa generation zingine, huwa zile mila desturi zinaachwa. Mathalan, mzee wa miaka 70 atakuwa vipi alipokuwa mdogo akicheza na mtoto wa miaka 40? Katika mtaa wakicheza gololi, zimepotea gololi zile. Mtoto wa miaka 40 atakuwa vipi wakati alipokuwa mdogo na mtoto wa miaka 20 wa sasa? Haiwezekani. Ilikuwa kuna mambo katika mtaa ukifanyika sahihi, umefanya nini? Umeondoka. Mpaka hizi zama zetu za karne ya 21 watu wanatumia hii kitu, michezo yote imewekwa hapo, hizo glori ziko pale, hakuna tena time. Utaniambia zimesababisha uchumi gani wa jamii kuzunguka chini? Kwa sababu gani? Glori watu wako wakiweka kwa maduka, ukinunua moja shilingi ngapi? Shilingi. Sasa haweki tena, kwa sababu glori zimewekwa wapi? Zimewekwa kwa simu, watu wanacheza karata namna vile vile, michezo yote, mbali ya kuangalia michezo ya haramu na ya halali, bijumla general, yani michezo yote wewe angalia, huwezi kukosa kwa simu. Sasa hii tunalika bila kujitambua. Ukishtuka umeondoka katika hii dunia, umemaliza mambo yako, ushafunga hisabu zako, Israeli amekujia ukiwa wewe ni mswalihina mkubwa, ulibeba maswala ya sunna na ya faradhi ukayangata, ulikuwa unafunga sana wewe mwanadamu, sunna na faradhi, umeenda hija mara zote, lakini ikifika ile siku ya Kiyama katika uwanja wa mahshara, watu wanapigwa hisabu, fa amma man utiya kitabahu biyamini wa amma man utiya kitabahu bishimali, wale wanapokea kitabu chao kwa mkono wa kulia na wanapokea kitabu chao kwa mkono wa kushoto, utaona ni watu wengine tofauti sio watarajia katika ulimwengu. Fulani pia anaoga na majasho yake katika moto. Kuna watu siku ya Kiyama watakuwa wanaoga na majasho yao, yameokaza kwa majasho yamefikia hapo. Sasa hii stima zikatiki, kila mtu itakuwa anafungua dirisha, fungua dirisha. Wakati ule itakuwa kuna watu wanaoga na majasho yao, utaanza kuangalia hata fulani pia hata fulani pia alikuwa safu ya kwanza akiswali, alikuwa wa kwanza akitoa sadaka, lakini kabla ya sadaka yake ilikuwa hako tayari kujitakasa nafsi yake. Nafsi ni chafu, nafsi ni mbaya, hajapiga msasa, hajajitizama. Kwanza jiweke, almu'min mir'atul mu'min, muumini ni kioo cha muumini wake mwingine. Lakini sisi tunakosoana, wewe ulifanya blanda. Je, wewe umejiona kwa huna blanda? Wewe hapo umeteleza vibaya sana hapo, sivyo? Je, wajijua wewe? Kwa hivyo sio katika muda wa kuangaliana, ni mwanadamu kufanya amali zilizokuwa ni za bora zaidi, si nyingi, si kuswali sana jamani, si kufunga sana, si kutoa sadaka sana, Ni kuswali bora, kutoa sadaka iliyo bora, kufunga ukiwa uko bora, yani kila kitu. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu. Mwenyezi Mungu atizame aktharu amala, si wingi, ni ahsanu amala. Hii ishara amali nzuri. Tunatizama hiyo, ndio utaona watu wataingia siku ya Kiyama peponi na watajishangaa, yani kile kidogo nikikitoa, kile kibaya ambacho kwamba nikikiacha. Hiyo ndio jihadu nafsi ya mwanadamu. Wakati ukiambiwa sehemu unayoishi kuna madhambi kila aina, wasengenyaji, wizi, hapo kuna wazinifu, hapo kuna wafitinishaji, hapo kunao watu ambao kwamba wanafanya ramli, washirikina. Kisha ikawa wewe unajikinga na mambo yote, unatoka kuwa wewe ni swaleh. Huyo ni mtu. Kisha kuna jamaa hapo mahali anasikia Qur'ani leilan wa nahara, mtaa wote watu wanaenda kuswali, masadaka, hutuba mbalimbali. Kisha jamaa huyo yeye amekuwa ni sawa swala zake na yule ambaye kwamba yuko katika mazingira mabaya. Yule yuko katika mazingira mabaya ya uzinifu, ya fitna, ya ushirikina, na akatoka kama swaliha, kama mja mwema, anakuwa na uzito bora sana thawabu ya swala yake moja kuliko wewe uko katika sehemu barada ambao kwamba watu wanaswali, wanafunga na wanafanya amali moja naye. Ule ana jihadu nafsi, kwanza ajilazimisha kuepuka fitna, kwanza anajilazimisha kuepuka wizi, kwa sababu ni mazingira, na akatoka na mazingira yao. Nikimalizia kisa changu kimoja, tokea jamaa wawili wa Kristo, mmoja anaitwa Peter na mmoja anaitwa Odhiambo. Jamaa wawili wa Kristo na majina yao. Wao ni madereva, ni mapilot. Mara upepo ukafanya mtingisho fulani, mwelekeo wa ndege ile ikakosa mwelekeo, wakaanguka chini. Bahati nzuri hawakuumia hata mmoja, ndege ikaanguka kwa salama, wakatoka, lakini wamechafuka. Wakiangalia sehemu hakuna kitu chochote isipokuwa msikiti peke yake. Wakaelekea katika msikiti, baada ya kuwa wana kiu kali, Peter akamwambia Odhiambo, hebu tuelekee msikitini pale tunaweza kupata maji. Wakifika pale tayari, jamaa akasema, kabla sijafika kule Odhiambo, mimi jina langu tabadilisha, tajiita Hussein. Odhiambo akasema mimi langu sibadilishi, lile lile Odhiambo, twende huko. Wakafika kule, walipofika kule jamaa akasalimia imamu wa msikiti, salamu alaykum sana, tuwasaidie vipi? Akaambia, bwana, mimi jina langu naitwa Hussein. Pita wewe. Huyo Odhiambo akasema mimi naitwa Odhiambo, tusaidie na sisi maji angalau ya kunywa. Akapatiwa maji Odhiambo peke yake. Hussein ambao kwamba ni Peter akasema, ha, mbona bwana? Akaambia saumu makbul, sisi tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikikujua wewe Hussein umefunga, kwa hivyo saumu makbul. Hao Odhiambo piga maji mpaka uyaache mwenye. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah innahu kana ghaffara.